Kila kipimo unachopima unakifuatilia, unakiona.
Kile tumepima saa ile nimekiona kilikuwa na tuwili hivi.
Mwanzo kilikuwaje? Hapa nikiweka hapa ili uone. Ile video nilirekodi ya kwanza. Sasa mimi napenda mtu anayefuatilia kwa sababu hata ukimzungumzia si mnakuwa mko wote wakati anafuatilia kipimo chake kinavyokuwa.
Yeah. Ndio.
Au utatizama kwenye YouTube. Si unasema unatizamaga kwenye YouTube.
Wanakufuata kila siku, kila siku. Hakuna siku.
Sasa tuzungumze tu hayo yaache. Wewe una imani yako, mimi na imani yangu.
Ndio. Ndio.
Imani yangu kama ugonjwa upo utakuwa ni 1%.
Okay.
Na kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Mimi kila kipimo na kirekodi.
Ndio.
Kipimo cha pili kilianza dakika ya pili, kikaanza kuchora mstari kwa mbali kama unavyoanza kuja huu hapa wa kipimo hichi ambacho sikuandika chochote.
Ndio.
Sasa hivi ni dakika 1 na sekondi inakwenda kwenye dakika 2. Na yote nimepandisha kwenye YouTube.
Okay.
Sasa hivi ni dakika 2.
Yeah.
Dakika 2 mstari haujaanza kuprove kwa huyu mtu ni positive, ila unaanza kutengeneza kuanzia hii mkono wa kushoto. Unaona?
Ndio.
Unaona, unanisikiliza tu mimi. Maana sijui nikawa nahubiri kama mtu wa dini wakati.
Nakusikiliza, nakusikiliza, nakusikiliza.
Tizama kinachotokea. Sasa kwa nini nikasema kanywe maziwa? Sawa, ni kuflash ile acid iliyokuwa ndani ya damu.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Tokea unywe mpaka sasa mstari wa positive bado haujakusanyika. Sijui kama naeleweka.
Nakuelewa vizuri.
Sasa ili uwe positive
Yes.
lazima kabla ya sekunde 30,
Yes.
kabla ya dakika 1, huu mstari wa positive lazima ureact kutoa briefing kama damu hii ina changamoto.
Yes. Oh. Yes.
Sasa, kwa nini nikasema hebu kanywa maziwa?
Ndio.
Kwa sababu hichi kipimo cha kwanza kilianza kuwa nasar, alafu kikaanza kutengeneza kwa dakika kwenda kwenye second ya pili, kwenye dakika ya pili kwa mstari wa umenyoka. Ndio maana nikasema, na nimekupima tu kwa sababu unajua una pressure na nini, lakini nitakuwa sikupima kwa sababu una mafua.
Oh.
Mafua ina react.
Oh, I see.
Mafua ina react kuna vipimo. Sasa ushauri wangu,
Yes.
kuna aina mbili. Aina ya kwanza, uendelee kutumia vitu vya vitamin C, lakini pure, sio hivi vitu vyetu vya madukani.
Okay. Pure. Kama lemon hivi. Machungwa.
Hautokutwa positive.
Kweli.
Haiwezekani.
Okay.
Haiwezekani. Na kesho kama upo utakuwa hujasafiri. Wewe unasafiri Jumatatu mimi naambia.
Jumatatu.
Kesho kama wife atakuwa hana nini, uje tena upige hii. Kesho ni twende kwenye vitamin C kabisa.
Yeah.
Hii hata kufika sasa hivi una dakika 4 mstari haujachora moja kwa moja kuwa ni positive.
Okay.
Uko ubasi wa pili huku.
Huyu wa pili ndio positive ama huyu wa kwanza hapa?
Wa kwanza ndo positive.
Huyu hapa.
Wa chini huyo wa kwanza.
Ah, huyu.
Sasa huo ndo unataka unaanza kutengeneza. Sasa ni huu uchafu ulio kwenye damu ndo unakuja sasa unajikusanya, unakuja kutengeneza neno positive.
Okay.
Ambao sasa tunakwenda kwenye dakika 5. Sasa mimi ningeshauri tena kesho uipige tena chai.
Mchana wote.
Tena hivi hivi ulivyokunywa leo, kesho ipige chai.
Yes.
Lakini kuanzia saa 7 utakunywa maziwa.
Saa 9 utakunywa maziwa, saa 11 tutapima, alafu ndo tutaagana kama kuna dawa na nini, tutaagana hiyo kesho.
Haya.
Kwa hiyo kesho nitatoa tena utaratibu mwingine.
Haya, saa 2 mimi nitakuwa hapa.
Basi kakae.